Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Sasa kwenye miaka 5 iliyopita nilisema tumefanya mambo mengi. Sasa tunakwenda miaka 5 inayokuja. CCM imepanga kufanya nini? Hayo ndio mambo ambayo tunakusudia kuyazungumza kwa ajili ya miaka 5 inayokuja. La kwanza, CCM imedhamiria kurasimisha biashara ndogo ndogo. Kurasimisha biashara ili wafanyabiashara wadogo wadogo kama bodaboda, mamalishe, watu wa bajaji, machinga, biashara zao zitambulike kisheria, ziwe rasmi, na hivyo wawe na sifa ya kukopesheka, sifa ya kukopesheka. Lakini pia serikali ya CCM katika miaka 5 ijayo ikipata ridhaa ya wananchi, imedhamiria kuendelea kuimarisha mazingira mazuri na rafiki ya ukusanyaji kodi. Tunataka mamlaka ya mapato iwe chombo rafiki kwa wafanyabiashara, na hii imekuwa ndio mwelekeo wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata alipomteua mkurugenzi mkuu wa TRA miezi michache iliyopita, alimpa maelekezo hadharani kwamba tunataka chombo cha TRA kiwe chombo cha watu, kisiwe chombo kinachoonekana kama chombo cha kinyang'anyi, kisiwe chombo kinachodhulumu, kiwe chombo rafiki na wafanyabiashara. Na hivyo ndivyo ambavyo TRA imefanya. Tuna TRA inayofanya urafiki na wafanyabiashara kuliko wakati mwingine wowote, na matokeo yake kodi imeongezeka. Makusanyo ya kodi yameongezeka kwa sababu Watanzania wanachangia kwa hiari yao, kwa mazungumzo, kwa kufundishwa na kuelewa sheria za kodi badala ya kufanyiwa ubabe na vikosi kazi. Makofi kwa Rais Samia. Lakini vile vile tumedhamiria katika eneo la Temeke kuhamasisha ushiriki, uanzishwaji wa maduka makubwa ambayo yatakuza ajira zetu, lakini vile vile yatakuza upatikanaji wa bidhaa kirahisi kwa wananchi wetu. Kwenye eneo la barabara tumekusudia katika miaka 5 inayokuja kukamilisha ujenzi wa barabara ya mwendo kasi zaidi ya kilomita mpya 23. Kilomita mpya ngapi? 23. Lakini vile vile matengenezo ya barabara korofi. Na barabara hizi korofi zimeandikwa katika ilani ya chama chetu, na nitapenda sana nizitaje barabara zilizotajwa kwenye ilani ya chama chetu ili wananchi wa Temeke muweze kujua barabara zenu zinazokwenda kushughulikiwa katika miaka 5 inayokuja. Barabara ambazo nazitaja hapa ambazo zitashughulikiwa ni pamoja na barabara za Keko Taifa ambazo ni Songa Mbele, Mwakalinga, Marcus, Maji Maji, Magorofani, Igome Yemen, Diwani, Keko Machungwa na Basri. Lakini pia ujenzi wa daraja la miguu cha Urembo 1, cha Urembo 2 na Kurasini, Konisaga 1, Konisaga 3, Kurasini, Taningra na Uhasibu. Hapo vipi? Hayo ni maeneo yatakayokwenda kushughulikiwa ndani ya miaka hii 5. Lakini pia hospitali ya rufaa ya Temeke itaboreshwa zaidi ili huduma zote zinazopatikana hospitali kubwa kama Muhimbili zipatikane Temeke. Hapo vipi? Lakini pia hospitali ya hadhi ya wilaya itajengwa katika kata ya Yombo na Kijichi. Hapo vipi? Lakini pia kwenye elimu zetu tunakusudia kuongeza idadi ya shule za msingi, tunakusudia kuongeza idadi ya shule za sekondari, tunakusudia kuongeza madarasa, lakini pia tunakusudia kuboresha mazingira ya kufundishia ili watoto wetu wasome katika mazingira rafiki na mazingira yanayoweza kufanya wafaulu vizuri. Tunapeleka watoto wetu shule kwenda kusoma, sio kwenda kukua. Tunakwenda kusoma, sio kwenda kukua. Tunataka watoto wetu watoke wamejifunza vitu vipya vinavyoweza kuwasaidia kwenye maisha yao, na ndio maana tunaendelea kuboresha mazingira.
yanayowafanya watoto wetu waweze kusoma vizuri zaidi. Lakini kwenye eneo la maji, hivi tunavyoongea sasa hivi, wakazi wa Temeke, kila katika wakazi 100 ni wakazi 84 tu ndio wenye uhakika wa maji safi na salama. Lakini tumesema katika miaka mitano inayokuja tunataka kila katika wakazi 100 wa Temeke, wakazi 95 wawe na uhakika wa maji safi na salama. Na hii ni kwa sababu kila mtu anajua umuhimu wa maji safi na salama, lakini pia tunajua jinsi mama zetu na dada zetu wanavyohangaika na upatikanaji wa maji. Tunajua watoto wetu wanavyohitaji maji kwa maisha yao. Ndio maana serikali ya CCM inachukua kwa umuhimu wa pekee umuhimu wa maji. Na miradi ya maji ambayo imepangwa kwa ajili ya Temeke ni mingi na mizuri. Na kwa ajili ya heshima ya wapiga kura wa Temeke, nitaisoma miradi iliyopangwa Temeke ya maji kama ilivyotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika miradi ya Chama cha Mapinduzi iliyotajwa na ilani yetu ni pamoja na kukamilisha upanuzi wa mtandao na usambazaji wa maji wa kilomita 7 na mita 100 katika wilaya ya Temeke ambao utanufaisha watu 31,202. Huu mradi tuufute, sio? Wana Temeke, mradi huu wa maji nilioutaja tuufute. Kwa kila mradi nitakaoutaja mniambie mnautaka au hamuutaki, sawa? Haya, naanza. Kukamilisha upanuzi wa mtandao wa maji wa usambazaji wa maji kilomita 7 wa Temeke ambao utanufaisha watu 31,000. Mnautaka hamuutaki? Wa pili, kukamilisha ujenzi wa bomba kuu la usambazaji maji kilomita 10 kutoka Kibada hadi Kurasini ambao utaongeza upatikanaji wa maji safi na salama katika manispaa ya Temeke. Mnautaka hamuutaki? Watatu, ujenzi wa mradi wa maji kutoka Kisarawe tu mpaka Tuangoma. Mnautaka hamuutaki? Nne, utekelezaji wa mradi wa usambazaji maji kusini mwa Dar es Salaam ambao utanufaisha wakazi wa Mbagala na Temeke. Mnautaka hamuutaki? Nyingine, ukarabati na upanuzi wa mtambo wa Mtoni ambao utanufaisha wakazi wa Mbagala na Temeke. Mnautaka hamuutaki? Mwingine, utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa mtandao wa Buza ili kusogeza huduma ya maji kwa wakazi wa maeneo ya Buza na Temeke. Mnautaka hamuutaki? Kukamilisha ujenzi wa mitambo 8 ya kuchakata taka tope utakaonufaisha maeneo ya Temeke, Vikunai na Mtoni. Mnautaka hamuutaki? Mingine iko mingine kama 10 hivi namwachia Mariam mama yangu Kisange atakuja kuimalizia. Hapo vipi? Hapo sawa eh? Lakini vile vile tunakwenda kuboresha makazi. Tunakwenda kusimamia mpango madhubuti wa kuboresha makazi kwa kuhakikisha tunakuwa na mipango miji inayosimamiwa vizuri ili vizazi vijavyo visikute Temeke iliyosambaratika. Hapo vipi? Lakini vile vile amesema katibu wa NEC Organization kuhusu kongani ya viwanda, naweka msisitizo kwamba Temeke ni moja ya maeneo yatakayonufaika na mtandao huu wa viwanda tunaokwenda kuufanya. Ni pamoja na kuwa na viwanda vya kusindika mazao, viwanda vya kusindika samaki, lakini vile vile mafunzo kwa wajasiriamali, mafunzo kwa wajasiriamali ili waweze kujitegemea. Sasa hayo ni baadhi tu ya mambo yatakayofanyika Temeke. Mambo makubwa sana yatakayofanyika Temeke katika miaka mitano inayokuja. Kinachotakiwa kwa mpiga kura wa Temeke ni kuchagua chama, ni kuchagua chama, ni kuchagua Chama cha Mapinduzi.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.